Hello, mambo vipi? Siku ya leo tuko hapa, bado tuko hapa bustani ya Heavens Gate, na siku ya leo ni siku yangu ya tano, siku ya mwisho kwa hapa. Na siku ya leo nilikuwa nasoma andiko katika Yohana 6 ambalo limeguza moyo wangu sana. Nikaona kwamba nikaweza kushiriki nanyi pia na namna ambavyo nimebarikiwa na namna ambavyo nimepata ufunuo pia utaweza kubarikiwa. Kwa hivyo siku ya leo tunasoma Yohana 6 kuanzia 30 hadi 36. Kwanza nitoe angalizo kwamba ukisikia sauti zozote kwenye video usijali, kwa sababu hapa ni bustani ya maombi na watu wanaomba. Na pia tupo karibu na barabara na kuna uwezekano kusikia sauti za magari. Haya. Maandiko yanasema hivi, Yohana 6 mstari wa 30 hadi 36. Wakamwambia, unafanya ishara gani basi ili tuione tukakuamini? Unatenda kazi gani? Baba zetu walila mana jangwani, kama vile ni ilivyoandikwa, aliwapa chakula cha mbinguni ili wale. Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni. Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Basi wakamwambia, Bwana, siku zote utupe chakula hiki. Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Lakini niliwaambia ya kwamba mmeniona wala hamwamini. Kwa hivyo siku ya leo ningependa tukaweze kuangalia Yesu ni mkate wa uzima, na nina kitabu hiki ambacho ninakitumia kama devotion yangu ya kila siku, na andiko langu limepatikana humu na hapa. Kwa hivyo Yesu ni mkate wa uzima, na mara nyingi huwa tunafikiria kwamba tunautafuta mkate wa kila siku, unaona, na tunasahau kwamba kumbe Yesu ndiye mkate wa uzima. Maandiko yanasema hivyo. Yesu sio tu njia ya kuweza kupata mkate, bali yeye ndiye ule mkate. Na wakati mwingine pia tunafikiria kwamba Yesu ni njia ya mafanikio, lakini sio. Yesu mwenyewe ni mafanikio yale yenyewe tunayoyatafuta maishani. Na wakati mwingine tunaweza kuwa tuna njaa ya kiroho, achana na ile njaa ya kawaida ya mwilini. Tunaweza kuwa tunahisi njaa ya kiroho. Njaa ya kiroho inakujaje? Wakati kama wewe hauna uhusiano mzuri na Mungu. Wakati wewe kama Mkristo hauna muda ambao unautenga ukaweze kuomba na kufunga kwa ajili ya kuweza kudumisha ule uhusiano. Wakati wewe unasema ni Mkristo lakini matendo yako yanasema vingine. Kwa hivyo Ukristo ni jambo ambalo la kuendelea na linahitaji matendo. Inahitaji wewe kuweza kufanya nini? Kuchukua hatua ya kumtumikia nani? Ya kumtumikia Mungu. Wacha tukaende kwenye kauli ambayo Yesu anasema kwamba mimi ndimi chakula cha uzima. Kauli ambayo ina uzito na umuhimu sana. Kwa hivyo ina maana kwamba Yesu pekee ndiye chakula ambacho kinaweza kustawisha maisha yetu ya kiroho. Kwa hivyo kama huna Yesu, kwa hivyo kama wewe haumtafuti Yesu kwa kuomba, kwa kumtumikia ili ukaweze kudumisha ule uhusiano wako na yeye, basi ina maana kwamba una kiu, una njaa ya kiroho. Unaona, utadumaa, utakaa kama mtu ambaye yani majaribu yakija basi hauna mahali pa kukimbilia. Kwa hivyo Yesu ndiye nini? Ni chakula cha uzima. Kumbuka, Yesu ndiye ule nini? Mkate wenyewe tunaoutafuta kila siku.
Mkate inaweza maanisha vitu mbalimbali. Ehe, unaweza kuwa ni tunahitaji chakula cha kila siku kwa ajili ya mwili na pia chakula cha kiroho. Unaona sasa pale. Na pia unakuta kwamba maandiko yanasema hivi katika Mathayo 6:33 yanasema hivi, acha nikasome. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Yaani hapa kuna vitu viwili ambavyo maandiko yanasisitiza hapa kwamba tufanye nini? Tutafute ufalme wa mbinguni na haki yake, ambavyo ni vitu vya muhimu sana ambavyo sisi Wakristo huwa tunaviacha. Tunahitaji kutafuta ufalme wa mbinguni ambao ni muhimu katika maisha yetu na maisha yetu ya baadaye, na pia tunahitaji kutafuta haki mbele za Bwana, kufanyiwa haki mbele za Bwana. Na ni vipi tunaweza kutafuta ufalme wa mbinguni? Tunatafuta ufalme wa mbinguni kwanza kwa kuwa na uhusiano mzuri na yeye na kupata haki mbele zake. Na kama Mkristo una jukumu la kufunga na kuomba. Maombi yanakuleta karibu na Mungu, na katika maombi unajua kwamba Roho Mtakatifu ndiye anafanya nini? Anakuonesha, anakufunulia siri za ndani ambazo wewe hauwezi kuziona na macho ya kwako. Kwa hivyo maandiko yanamaanisha kwamba unatafuta ufalme wa mbinguni na haki yake, na vile vyote ambavyo tunahangaika navyo, vile vyote ambavyo vinatusumbua, vile vyote ambavyo vinatufanya tunafedheheka, vile ambavyo vinatufanya tunakuwa na hofu, yani ndo vile sasa maandiko yanasema kwamba fanya nini? Tutazidishiwa. Kama wewe unatafuta utajiri, kama wewe unatafuta hela, unatafuta gari, wewe unatafuta kazi, wewe unatafuta yani kile kitu ambacho unakitafuta. Ndo maana hapa maandiko yanasema kwamba haya yote ni yale mengine ambayo tunahitaji ili tukaweze kuishi hapa duniani, maisha ya kila siku. Kwa hivyo kipaumbele hapa ni kutafuta ufalme wa wapi? Wa mbinguni. Unajua pale ni kwamba kwenye huu mstari ni kwamba kitu cha muhimu hapa ni kuna kitenzi tafuta, na kitenzi tafuta kina maana ya kuendelea. Unaona? Yaani unaendelea kutafuta basi na ukomo. Yaani unaendelea kutafuta pasi na ukomo. Unaona? Unatafutaje? Unakuwa karibu na Mungu, unaomba, unakesha, unamhudumia Mungu kanisani. Yaani unafunga na kuomba, unasoma maandiko, chakula cha kiroho. Na yule ambao unayemtafuta ndiye anafungua kwa yale mafanikio yote ambayo unafanya nini? Unayatafuta. Kama we ni mgonjwa, ndiye yeye daktari wa madaktari anaweza kukuponya wewe. Kwa hivyo unahitaji kumtafuta kwa dhati. Yaani una jukumu kama Mkristo kuomba na kumtafuta nani? Na kumtafuta Mungu. Hiyo ndo maana Biblia inasema kwamba hayo yote mtafanya nini? Mtazidishiwa. Na andiko lingine pale Mithali 8:18 nasema kwamba with me are riches and enduring wealth and honor and prosperity. Yaani Mungu ana vyote, mafanikio, utajiri, hivi vyote tunavyovitamani hapa duniani. Chanzo chake ni nani? Ni Mungu. Kaumba ulimwengu, kaumba kila kitu. Yaani yeye, wewe fikiria kuwa na baba ambaye ni tajiri wa kila kitu, ambaye yani anamiliki kila kitu duniani. Na sasa kama anamiliki kila kitu duniani, wewe kama mwanae una haki ya kuweza kumiliki yale yote ambayo anayamiliki. Sisi tunakosea tu wakati ambapo sasa Baba wetu wa mbinguni ametupa ile nafasi, lakini sasa sisi wenyewe hatutaki kuitumia, tunahangaika na vitu vingine. Na hiyo ndo kazi ya muovu. Yaani anatufanya tuende katika njia ambazo zinatutoa katika ule umiliki na zile kazi Ambazo Mungu ametutengea. Jamani, siku ya leo natumai kwamba Mungu amenena nawe katika nafasi ambayo umeona kwamba ufalme wa mbinguni na kutafuta haki yake ni muhimu sana, na mkate wa uzima ni Yesu. Yeye ndiye anayeweza tu kuondoa kile kiu ambacho tunacho katika moyoni mwetu. Wakati mwingine tunahisi kwamba tukiwa na chakula, tukiwa na pesa, tunahisi kwamba tukipata kazi nzuri, tukisafiri, tukiwa na majumba, tukiwa na magari, yani vile vitu ambavyo tunatamani kumiliki hapa duniani, tunafikiria kwamba tutakuwa tumefika. Lakini kumbe nafsi yako, roho yako, maisha yako yanamhitaji tu Mungu. Utafuteni ufalme wa mbinguni na hayo yote mtazidishiwa. Na pia jua kwamba Yesu ndiye mkate wa uzima. Yeye ndiye ule mkate na sio njia ya kupata mkate. Tena ujue kwamba Yesu ndiye mafanikio wala sio njia ya kupata mafanikio. Mungu akubariki sana.